Wameenda siri, wamekoleza siri wale mushirikina, na baadhi yao wakisema kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal hadha illa basharun mithlukum, si lolote si chochote huyu Muhammad, asiwadanganyeni, asiwapeni kujifanya yeye kwamba ndio msafi sana, kwamba yeye anajua sana, kwamba yeye ni mtakatifu. Illa basharun mithlukum, ni mtu mfano wenu. Na haya maneno kuna kipindi yalisemwa katika miji yetu, hasa kwa zile tofauti zetu za hawa wanasoma maulidi, hawa hawasomi. Wale wapinga maulidi wakasema, mnakaa mnamsifu sifu Mtume Muhammad, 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 ya Nabii salamu alayka, ya Rasuli salamu alayka, ya Habibi salamu alayka, salawatullahi alayhi. Mtume nini bwana? Yeye mtume na baba yake na mimi na baba yangu. Yeye alikuwa na mama yake na mimi na mama yangu. Mtume ni kama mtu tu, ni kama mimi. Fanahu billahi min dhalika wal iyad billah. Mungu atuhifadhi na tunusuru na maneno kama haya. Mtume ni basharun, lakini la kalbashar. Kweli ni mtu, lakini si kama mtu. Mtu gani wewe? Nzi hazitui katika mwili wake. Katika historia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapatapo nzi kutua katika mwili wake. Katika historia kivuli cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujapata kuonekana. Yaani katembea hivi juani kivuli chake kaonekana. Anaona mbele kama anavyoona nyuma. Iko tarehe na historia inasema siku moja akitembea yuko mtu akaja nyuma anamfanyia hivi mtume, anamkoneka mtume, anamfanyia hivi, anamfanyia istizai, mtume akasema kun kadhalika. Akawa hivyo hivyo maisha yake yote. Mtume sio kama sisi shekhe. Mtu gani anakwenda haja, ardhi inapasuka, inastiri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu gani ameinua mikono yake mitukufu, watu wanashiria udhu, wanasema tunashiria udhu ni maji ya kunywa, haya hapa mikono hivi, vidole vya maji vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asabi vyote vikatoa maji, dumu la kwanza, dumu la pili, dumu la tatu. Wewe ukinyonywa tu chupa moja kinyonyo unakauka, unakufa.
Na Abu Huraira asema alianywa sana.
Na watu walianywa sana. Maji yanatoka kwenye vidole vya nani? Vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna ubishi mkubwa watu wa uzito wa vitu, wanasema, wengine wanasema maji ya Zamzam ni bora kuliko maji yale yaliyotoka kwenye vidole vya Mtume. Wanasema hapana, maji yaliyotoka kwenye vidole vya Mtume ni bora kuliko Zamzam. Atakuwaje sawa na wewe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yule ambaye amemkuta mbuzi mkondefu, ana ukurutu, mapele mwili mzima, kashika chuchu zake. Yule mbuzi katoa maziwa mfululizo miaka zaidi ya 10. So useme eti mtume ni kama sasa. Ndio anasema hal hadha illa basharun mithlukum. Muhammad si chochote si lolote, ni mtu tu mfano wenu. Tena afatatuna sihra wa antum tubsirun. Ni watu wa aina gani bwana? Mnafuata uchawi wakati mnaona hivi hivi. Yaani Muhammad anawapiga mapuro uchawi kabisa, ama maneno yake ni uchawi shekhe. Na hapa iko falsafa sasa. Kwenye aya hii inatufundisha yoyote yule anayeshika kazi ya Mtume Muhammad. Si Mtume amesema al-ulama warathatul anbiya, kwamba wanazuoni ni warithi wa nani? Wa Mtume. Faman akramahum faqad akrama Allah wa rasula, yoyote mwenye kuwatukuza kuwaheshimu atakuwa amemtukuza Mungu na Mtume. Waman ahanahum waman abghadahum, yoyote mwenye kuwabughudhi kuwaudhi atakuwa ameudhi Mwenyezi Mungu na Mtume. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ukiwa mwanazuoni na unafanya kazi ya nani? Ya Mtume, Basi kukupata haya, na wewe ukitaka usitake, yatafanyaje? Yatakupata. Kuitwa huyu ndio shehe wenu, mbona mimi namfahamu sana huyu, tulikuwa tunacheza naye mpira. Sasa jamani, kucheza naye mpira ndio leo sio shehe.